Bwana Yesu.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Yeah. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua,
Aliye mwamba,
ninamjua,
aliyeniokoa
ninamjua, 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 aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
namjua, alikubali kuteswa
Rababababababa.
salama, ndiye Mwokozi wangu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yesu alitemewa mate, alidharauliwa yeye, ili niwe salama.
Hallelujah. Wewe ni Bwana.
Mimi namjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
namjua, ninamjua, namjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
ninamjua,
Simama wewe uliokaa, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako wewe uliokaa, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
ni peke yake.
Hallelujah. Asante studio, asante studio.
Ananipenda.
Asante studio. Bwana yuko mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa. Simama kwa miguu yako. Wewe uliokaa, simama kwa miguu yako. Iko nguvu inaanza kutenda kazi sahihi hata kabla sijaanza kuhubiri. Kuna mtu mmoja anakwenda kufunguliwa hapa saa hii. Simama kwa miguu yako. Inawezekana ndio wewe zamu yako unakwenda kufunguliwa saa hii. Nasikia Roho wa Bwana anaikumbusha hili. Kuna mtu mmoja anakwenda kupokea sawa sawa na haja za moyo wake. Inawezekana ni wewe unayesikiliza na uliokuwa umekaa sasa umesimama. Inawezekana ni zamu yako sasa. Iko nguvu ya Bwana inakwenda kutenda kazi saa hii. Nyosha mikono yako namna hii juu. Sema maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, naomba uniguse. Naomba uniguse. Kwa jina la Yesu, kila vifungo nilivyofungiwa na adui, vifungo hivyo viachilie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Saa hii kila kifungo kilichokuwa kimeshikilia ndoa yangu, kilichoshikilia biashara zangu, kilichoshikilia maisha yangu, kila vifungo, kila manuizi walionuia wachawi juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya mashamba yangu, vifungo hivyo vifunguke sasa kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa wewe umefungua. Asante kwa kuwa neno lako haliendi bure.
Wewe ni Mungu unayetenda kazi. Wewe ni Mungu unayetenda kazi sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa kumfungua mama huyu na vifungo alivyoshikiliwa kwa jina la Yesu. Wewe kifungo, wewe pepo uliyeachia saa hii na uondoke kwa jina la Yesu. Moto ukashughulike na wewe kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa umekwenda kufungua. Wewe ni Mungu unaishi hapa, na hapa ni mahali pa miguu yako. Wewe ni Mungu unayesikia. Wewe ni Mungu unayetenda kazi. Wewe ni Mungu unayeponya. Umekwisha kuponya tayari, umekwisha kutenda tayari kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina yenye nguvu. Amen.
Amen.
Hebu shangilia kwa Bwana na vigelegele vyenye nguvu. Hayo makofi hayatoshi kwa Bwana, ongeza makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Wewe uliofika hapa ni wa muhimu. Uko hapa leo, nini utamrudishia Bwana? Nini utamrudishia Bwana? Lazima ukubali kumwambia Bwana asante kwa kuwa umeyapenda maisha yangu. Asante kwa kuwa umeyajali maisha yangu. Mungu akubariki wewe uliofika. Nimekwisha kujitambulisha, lakini kama umefika saa hii, naomba nijitambulishe kwako tena. Kwa majina yangu ninaitwa Fagiola Bwana Mussa Chessa. Ninatoka huku na kule, naenda huku na kule. Bwana aliponiokoa hakuniokoa nikae. Bwana aliponiinua hakuniinua nikae. Yeye Mungu aliyoniinua nikiwa nina nguvu, aliyeniokoa nikiwa nina nguvu, huyo Mungu ndiyo ananipeleka kila mahali. Huyo Mungu ndiyo aliyonileta Mayange. Huyo Mungu ndiyo anahitaji niende mbali zaidi. Yeye Mungu aliyeniokoa ndiye amenifanya na amekufanya wewe uweze kuwepo hapa. Mimi naitwa Mussa Chessa, kama nilivyokutambulisha. Ni mtu tu fulani wa kawaida kama unavyonitazama, wala hata sitishi, siogopeshi, lakini ndivyo nilivyo. Sikiliza nikwambie, utayajua maisha yangu niliyokuwa nayo hapo nyuma. Ni kweli sitishi saa hii, ni Bwana ananitumia sasa kwa ajili ya kumfyatisha mkia shetani. Lakini sikiliza nikwambie, kuna vitu fulani umekwisha kujikatia tamaa kwamba haviwezekani. Inawezekana ulikuwa umepanga jioni uende kwa mganga fulani. Inawezekana ulikuwa umepanga wiki ijayo uende kwa mganga fulani, ndio ulikuwa unatafuta nauli ya kusafiri kwenda huko. Lakini sikiliza, kwa kuwa umefika katika viwanja hivi, Bwana anakwenda kukutana na haja za maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kuna mtu mmoja anakwenda kubadilishiwa maisha yake hapa.
Amen. Amen.
Inawezekana kuna watu walikudharau kwa jinsi ulivyo, kumbe Bwana anakuangalia kwa jicho lingine, kwa sababu mwanadamu akikuinua iko siku atakushusha, lakini Bwana akikuinua hakuna mwanadamu akukushusha.
Amina.
Ndio maana leo tunahitaji kumwambia Bwana, tunahitaji tuinue ili waliotushusha wakuone Bwana ukiwa umetuinua.
Amina, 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 amina.
Amina.
Sikiliza,
Amen.
Ya.
naitwa Mussa Chessa, alafu mimi ni Muha original. Yaani kuna mikoa mingine nikienda nikisema mimi ni Muha nasema huyu sio Muha. Ni kwa nini? Yeye Mungu anabadilisha. Sijui kama unanielewa. Nasema Mungu anabadilisha.
Naam.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Mtu mmoja ananisikia.
Ndio.
Nasema Mungu anabadilisha.
Mungu anabadilisha.
Mungu anabadilisha.
Sema Mungu anabadilisha.
Mungu anabadilisha.
Hebu ongea tena, Mungu anabadilisha.
Mungu anabadilisha.
Kuna watu wakiniona leo wanajiuliza maswali mengi ya kwamba wewe ndiyo Musa. Inawezekana walijua kwamba mimi ndio yule nilikuwa jambazi.
Ndio yule nilikuwa mlevi, ndio yule nilikuwa balaa. Lakini sikiliza, wao wenyewe wanasema hakika Mungu anabadilisha. Hata kwako ukikubali kukaa chini ya mkono wa Bwana, kuna watu watakuuliza, hivi ni wewe? Hivi ni wewe tulikuwa tunakujua kipindi kile? Kuna watu wameshakuona kama wewe ni mtu fulani wa design moja. Sikiliza, hao ni watu wanakufikiria hivyo, lakini yuko Bwana anayekuwazia mema. Na leo nimekuletea hii ujumbe ya kwamba Bwana anakuwazia mema.
Amen.
Amina, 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 amina.
Watu wengi wamekuwa wakinisikia Mussa Chessa kwenye vyombo vya habari tofauti hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Watu wameona kwenye TV mbali mbali, watu wamenifuatilia kwenye mitandao mbali mbali, lakini leo ni neema ya pekee ya kwamba tuko pamoja sasa. Kuna watu wamekuwa wakisafiri kutoka Kigoma kwenda Arusha, ni mradi wamesikia Mussa Chessa nitakuwepo kule. Lakini sikiliza, leo Bwana amenileta Mayange, na wewe mwana wa Mayange uliofika hapa, Mungu anayapenda maisha yako. Mayange nilikuja kwa namna ya tofauti sana. Kuna sehemu moja tulikuwa ndio kambi yetu hapo barabarani tu hapo kwa mzee fulani, sasa ashakuwa marehemu, lakini alikuwa ni balaa.
Ameshakufa.
Na bado kuna watu wanakwenda kwenda sehemu fulani, unaweza kuwa unakula vitu fulani. Sikiliza, wiki hii acha niseme halo halo acha
Hello. Hello. Sema baba, sema.
nikwambie, kama kuna watu wanaweza ukaenda kwa mganga wa kienyeji au kwa mchawi, mchawi akawa anafanya biashara, ile biashara yake anaweza kakupa mchanga ukidhani ni mchele, anaweza kakupa chai ukidhani ni chai, kumbe ni vitu vingine.
Yo.
Inawezekana ukaona kuna watu wengi mmenyweshwa, inawezekana kama haupo Mungu akubariki sana. Kuna watu wamenyweshwa sana maji ya maiti wakijua kwamba ni chai. Acha nikwambie, na bado biashara zinaendelea. Sikiliza, nimekuja kusema kila tulichokuwa tukikifanya Mayange, na Bwana ameniita kwa ajili ya makusudi hayo, na kama nililoga na mzee fulani nitawaambia tu.
Na
Sikiliza, kuna kipindi tulifanya kufuru kwenye shule ya sekondari pale Pamila, watoto wa darasa fulani wakaanza kama wamechanganyikiwa, makelele, majini na kila kitu, mapepo yakawavuruga.
kabisa.
Nitawaambia tulifanyaje, na wale tuliofanya nao wako hapa wengine.
Kabisa.
Inaweza, ndio maana siku ya Jumapili nitakuwa na maombi rasmi kwa ajili ya wanafunzi.
Kabisa, kabisa.
Haijalishi unasoma darasa la kwanza au form 4. Yaani kama amesafiri mtoto wako lakini ni mwanafunzi, jitahidi kumwambia Jumapili asikose maombi hayo, maana iko vita inayoandaliwa na wachawi.
Kabisa.
Kuna vita, nimekuja kukwambia tu mapema, kuna vita inayoandaliwa kwa ajili ya kuharibu elimu ya watoto wa pale kwenye shule ile pale. Lakini kama unasoma na kama uko katika eneo hili, sijui ni kata, sijui imeshakuwa ni nini sasa, lakini kama upo katika kata hii na shule zake, kuna vita inayoandaliwa ya wachawi kwa ajili ya kuharibu watoto.
Ni kata. Na
Sikiliza, kama upo wiki hii, ambia mtoto wako Jumapili jioni, amini Jumapili saa ile mida ya ibada, tutakuwa na maombi maalum, ibada ya asubuhi tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya wanafunzi.
Ya. Kabisa, kabisa. Ya.
Nimekuja kwa sababu tulishafanya hicho, na kila mwezi wa kumi, kila mwezi wa kumi tarehe 24 ndilo zoezi hilo huwaga linakaliwa la wachawi kuanza kutuma zile roho. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu kabla ya mwezi wa 10 na tarehe hizo, Bwana amenileta hapa.
Amina. Amen.
Bwana amenileta hapa. Yeye ana makusudi makubwa. Ndio maana siri zote za kichawi tunakwenda kuzifahamu.
Kabisa.
Mimi huwezi kuniambia aina ya uchawi nisiyoweza. Leo sitaki kushuhudia, lakini nakwambia utajua mengi. Mimi sikuomba uchawi kujiunga, lakini wao waliniomba wenyewe mpaka kufikia hatua ya kuwa kiongozi. Ni kwamba nilipitia hatua nyingi sana sana. Sikiliza, mimi baada ya kutoa damu yangu, naposema damu yangu sio kujichana kwenye mwili wangu, unaniona nilitoa damu yangu. Nikisema damu yangu ni mtoto wangu niliyomzaa.
Nikaamua kufanya yale niliyoelekezwa na wachawi. Nilifanyaje? Nitawaambia. Wanafanyaje? Nitawaelekeza. Sijui ni kwa nini, lakini kwa sababu wako ndani ya giza, hata mimi nilikuwa ndani ya giza, ndio maana sikuwa na huruma. Baada ya kumtoa yule, ndio maana hapo nimesema ukiniuliza nilishaua watu wangapi, siwezi kukwambia, maana ni wengi. Ukiniangalia muda mwingine waga nasema, wewe Mungu usingeniita ningekuwaje? Lakini naamini Bwana aliyeniokoa, yeye alikwisha kuzifuta zile dhambi zote. Maana maandiko yanasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama nini, yeye atazisafisha zitakuwa nyeupe kama nini?
Kama damu sufu.
Sikiliza, ni kweli nilifanya yote hayo, ni kwa uchawi, lakini nimefanya mambo mengi sana ya ujambazi, mengi mkoa wa Kigoma, mengi nimeyafanya mengi. Naposema mengi, jeshi la polisi Tanzania, sio jeshi la polisi Kigoma, jeshi la polisi Tanzania wakatangaza ya kuwa yeyote atakayemkamata Mussa Chessa ikiwa amekufa au yuko hai atapewa zawadi kubwa. Lakini sikiliza, hawakuweza kunikamata hata siku moja. Mwili wangu unauona nimepigwa risasi sana sana, yani sana. Hawa polisi wanajua. Muda mwingine nikikutana nao wananiulizaga maswali, maana wameshabaki kuwa rafiki zangu. Hivi Musa, ilikuwa kuwaje tunakupiga azingii? Sikiliza, Bwana anaokoa yaliyoshindikana. Kuna watu wamekwisha kukukatia tamaa ya kwamba haiwezekani, huyu ndio hivyo hivyo, lakini kumbe Bwana anakuangalia kwa jicho lingine. Watakuona hufai, lakini Bwana anakuona unafaa. Hata mimi nilionekana kama sifai, kwa sababu ni kweli nilikuwa ni muuaji, ni kweli nilikuwa ni mchawi. Nikianza kuwapa idadi ya wachawi hapa, amini hapa Mayange, utaanza kujiuliza, hivi kumbe na huyu ni yeye, na yeye alikuwemo. Sikiliza, hiyo ndio kazi ya Bwana aliyoniita. Sijaja kuachaacha tu kilichobakia. Nimekuja kuweka kila kitu wazi, ili unapompokea Bwana sawasawa uelewe kumbe kuna vita inayokuzunguka, lakini Bwana ndio anaendelea kukulinda. Yeye Bwana ndio anaendelea kukutunza, sio kwa akili yako. Wachawi wanakutazama hivi. Niwaulize swali, kuna mtu amekuja mkutanoni hapa bila kuvuka njia panda?
Hayupo.